Kimsingi mradi huu unahudumia wananchi wapatao 11,981 wa Lilambo A na B. Gharama ya mradi huu ni kama bilioni 1.164. Mradi umeshakamilika kwa asilimia 98 na unatumika mpaka sasa. Kazi zilizopangwa kwenye mkataba ilikuwa ni hizo preliminary, kazi za mwanzo kabisa. Ilikuwa ni ujenzi wa intake moja ambayo ni hii hapa, na ujenzi wa nyumba ya pump hii hapa imeshakamilika na inafanya kazi. Kulikuwa na ujenzi wa uzio huu kwa mita 160 kama unavyoonekana. Kulikuwa na ufungaji wa pump ipo ndani pale. Kulikuwa na ujenzi wa visima, amini wells tatu ziko pale. Kulikuwa na kujenga bomba kilomita 4 kama nukta 05 kutoka hapa mpaka kwenye tenki. Tutakwenda hapo kwenye tenki tutaliona. Kulikuwa na kuchimba mitaro hiyo pamoja na ujenzi wa tenki la lita 150,000. Mradi una jumla ya vituo 18 vya kuchotea maji tayari vimeshajengwa na vimewekewa mita na wananchi wanapata maji kutoka kwenye hivyo vituo.
Kulinganisha fedha iliyotumika ya shilingi bilioni 1.1 na mradi wenyewe ulivyojengwa kuanzia kujenga kule kwenye intake mpaka hapa kwenye na hili tenki na kazi iliyofanyika, maana ilikwisha anza kwa mkandarasi. Tuliamua kutoa kwa mkandarasi hizi kazi baada ya kuona wakandarasi wanatuchelewesha wakati mwingine kufanya kazi, wakati ninyi na ninyi mainjinia ambao mmesomea mnazoeza hizi kazi, mkauchukua katikati na mkaanza kuendeleza hizi kazi. Kwa jinsi nilivyoona na kazi iliyofanyika, kama mngeanza ninyi wenyewe kama SUWASA tangu mwanzo, gharama isingekuwa kubwa hivi, isingekuwa kubwa hivi.
Kubwa
Bilioni 1.1 kwa kujenga tanki moja la uwezo kuchukua maji 150,000 na tanki lingine lile la kuchukua lita 75,000 na ili lita 150,000 na mtandao wa kilomita 4 na fence kwa bilioni 1.1 ni hela nyingi sana.
na nusu, 150,000.
Lakini hii ni kwa sababu mliuchukua katikati, lakini mngeufanya ninyi wenyewe gharama isingekuwa kubwa hivi. Ninachoshukuru kwa sababu mradi nimeuona na umekamilika kwa asilimia 98. Asilimia 2. Hii asilimia 2 iliyobaki tuongeze kasi tuikamilishe. Lakini lingine ambalo nitawaomba mlisimamie SUWASA, tuongeze hamasa kwa wananchi ili tuongeze mtandao wa maji. Lakini vile vile hii shule yetu ya sekondari ya Chabruma kuna watoto pale. Ni vema mkaangalia mkafanya utaratibu maji yakafika pale. Mkaongea na uongozi wa shule maji yakafika pale katika shule ya sekondari Chabruma. Lakini vile vile ninyi sasa SUWASA muangalie uwezekano wa kupunguza upotevu wa maji. Haya maji ambayo yanapotea katikati na haya maji ambayo yanapotea kwa leakage, tujaribu kupunguza uwezekano wa kupotea upotevu wa maji. Kwa sababu maji yanapopotea haya inakuwa haileti afya katika mradi mzuri kama huu. Kama Mheshimiwa Rais wetu ametupa bilioni 1.1, ni lazima mradi huu ulete tija kwa wananchi. Lakini vile vile tuwaambie wananchi ni lazima wachangie huduma hii ya maji. Shilingi 20 kwa ndoo, yani shilingi 100 kwa ndoo 5. Mwananchi anachangia shilingi 100 kwa ndoo 5. Ni lazima wachangie, kwa sababu ile fedha wanapochangia ndio inasaidia mamlaka kufanya kazi vizuri, lakini pia inasaidia kusimamia hii miundombinu ya maji vizuri. Kwa hiyo nikuombe tu Mheshimiwa Diwani, tuendelee kuwahamasisha wananchi wetu wachangie maji, wachangie huduma hii. Mheshimiwa Rais amekwisha tuletea maji, fedha, tumejenga mradi. Sasa sana wao wachangie shilingi 20 kwa ndoo moja, yani shilingi 100 kwa ndoo 5. Adha alikuwa anaipata zamani ya kuchota maji kwenye madimbwi, sasa hivi imekwisha. Nani kafanya haya? Ni Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ndio kafanya haya. Sasa kwa sababu amefanya haya, sasa hivi hawachoti tena maji kwenye madimbwi, maji yamewafikia mpaka ndani.